Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejaliwa siku mbili hapa kufanya muhadhara hii ili wananchi wa Iringa wapate elimu wa dini, wasikilize neno la Mwenyezi Mungu. Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni jumuiya ya Islamu, ni jumuiya ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si jumuiya nje ya Islam, bali hii ni jumuiya ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu watu wengi wanadanganywa au wanasikiliza maneno dhidi ya jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, kumbe jumuiya hii si jumuiya ya Waislamu au hawaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku hizi mbili mmesikiliza hapa kwa masikio yenu, mmeona kwa macho yenu hapa, na tumetaja mara kwa mara mtume nani. Mtume wetu mtukufu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kalima yetu ni shahada yetu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, imeandikwa hapa. Lakini baadhi ya watu wanasema hawa Waahmadiyya wanadanganya watu, wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa dhahiri, lakini ndani ya moyo wanasema Mirza Ghulam Ahmad, hawasemi Muhammad Rasulullah. Sasa swali hii ni wanadhani wao ni alimul ghaib, wanajua mambo ya ghaibu, lakini tunaona mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini kuhusu jambo hili. Kuna sahaba moja Hazrat Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa katika vita moja. Wakati ule kuna mkafiri moja alikamatwa, alikuwa mpinzani wa Islam, lakini alikamatwa na Hazrat Usama bin Zaid. Hazrat Usama bin Zaid alitaka kumuua, amechukua panga wake, lakini kabla ya kupiga huyu mtu alisema, mimi nashuhudia la ilaha illallah. Lakini huyu sahaba ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Usama bin Zaid akasema ya kwamba sasa wewe umeogopa upanga yangu, kwa hiyo umesema la ilaha illallah. Kwa moyo wewe hujasema la ilaha illallah, kwa hiyo lazima mimi niuwe wewe. Sasa kamuua. Baadaye habari hii ikifika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na msahaba mmoja ameeleza Hazrat Usama bin Zaid amefanya hivi. Kwa hiyo mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza Hazrat Usama bin Zaid, ewe Usama, ulifanya hivi? Kasema ndio ya Rasulullah. Yeye hakusema kalima kwa ajili ya imani, bali kuogopa panga yangu amesema la ilaha illallah. Kwa hiyo mimi nimemuua. Basi wakati ule mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata huzuni au kwa jazba amesema, ewe Usama, hal shakakta kalbahu, Allah shakakta kalbahu, Allah shakakta kalbahu, umepasua moyo wake, ulipasua moyo wake, ulipasua moyo wake. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kusema, aliendelea sema. Hazrat Usama amesema, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ewe Usama, siku ya Kiyama wakati utahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu, kalima yake la ilaha illallah atakuwa ushahidi wake, huyu umemuua. Sasa wewe utafanya nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Kalima yake atashuhudia, na mimi nimesema la ilaha illallah, basi ile la ilaha illallah itasimama mbele yako. Sasa utafanya nini? Sasa sahaba huyu Hazrat Usama bin Zaid akasema, mimi nilisema laiti Mtume sallallahu alaihi wasallam angesimama, au mimi ningezaliwa leo nisingefanya kitendo hiki. Kwa hiyo Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini? Kama mtu anasema kwa mdomo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, muamini huyu anasema kwa moyo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kama humuamini, basi unakataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafundisho ya Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kwa njia nyingine unadai wewe ni Mungu, kwa sababu sifa za Mwenyezi Mungu ni alimul ghaibi wa shahada, yeye anajua mambo ya ghaibu na mambo ya hadhiri. Kwa hiyo hawa wenzetu wanasema wa Ahmadiyya wanasema la ilaha illallah si kwa moyo, Muhammad Rasulullah, wanasema Mirza Ghulam Ahmad. Mimi jibu langu ni hiyo hiyo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ewe Usama, siku ya Kiyama hii ile la ilaha illallah itakuwa ushahidi. Sasa Waahmadiyya wote leo wanaweza kuapa. Sasa sisi tunasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kwa moyo wetu, ni mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi Waahmadiyya wote, ni leo unaweza kuapa ndani ya moyo wenu mtume wa nani? Semeni, semeni tena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad nani? Alizaliwa Makka. Sasa huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu yoyote sasa baada yake anasema sasa yeye hadhani yeye ni Mungu, sasa tunaacha mambo yake juu ya Mwenyezi Mungu. Lakini hapa hadharani tuna hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama tunakubali Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam kwa haki ya Mwenyezi Mungu, tunakubali kwa ajili ya amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tusingepata amri ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingemwamini Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wasallam. Tumemwamini kwa ajili ya amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamani, leo umeona hapa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tunaandika. Kwa hiyo msidanganywe, kama Sheikh amesema, msidanganywe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu, lakini Hazrat Mirza Ghulam Ahmad amekuja ni kwa ajili ya gani? Yeye ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuimarisha dini yake, si kwa mshabaha ya dini nyingine. Lakini sawa na bishara imezungumziwa sana jana mambo mengi, lakini Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam amekuja sawa na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama ni sunna ya Mwenyezi Mungu, kila nabii anapokuja anakuwa bashir na wanadhir, analeta habari njema na vile vile analeta waonyo kwa watu wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ametuma na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaonya watu, halafu analeta habari njema. Kwa hiyo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam amekuja hapa, karni moja na miaka 10 imeshapita, jumuiya yake inaendelea, lakini wapinzani wake bado wanaendelea kufanya mazaha.
Sawa na Quran tukufu, Quran tukufu anasema ya hasratan lil ibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ni sikitiko kwa watumishi, hakuwafikia mtume yoyote ila walikuwa wanafanyia mzaha. Sasa hii mzaha ni dalili ya ukweli wa mtume. Sasa kama Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam anafanya mazaha, maana ni dalili ya ukweli wake. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yeye amesema mimi nimeahidi mimi na mitume wangu watapata ushindi. Kwa hiyo nyuma ya manabii wote anakuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakati wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alikuwa peke yake. Wakati ule Mwenyezi Mungu aliahidi, alisema dunia mein ek nazir aaya par duniya ne use kabul na kiya, magar khuda use kabul karega aur bade zorawar hamlon se uski sachai ko zahir kar dega. Tafsiri yake ni nini? Duniani mmefika mnyaji, lakini dunia mmemkataa, lakini Mwenyezi Mungu atamkubali na kuthibitisha ukweli wake kwa mashambulio ya kibinguni. Kwa hiyo siku hizi zama imefika, baadhi ya mashambulio kutoka kwa Mwenyezi Mungu yanaendelea. Halafu sawa na Quran tukufu Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muazzibina hatta nabasa rasula, nasi si waadhibishao mpaka tumemtuma mtume. Kwa hiyo kabla ya kama adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya aina mbalimbali katika dunia inatokea sawa na Quran tukufu, maanake kuna nabii ya Mwenyezi Mungu ameshafika. Kukataa kwake Mwenyezi Mungu analeta adhabu mbalimbali. Siku hizi adhabu aina mbalimbali, matetemeko ya ardhi na mafurakano, yani mafuriko na kupiga vita za katika dunia kwa nchi mbalimbali wanavitana. Kwa hiyo hizi zote ni alama ya kuja kwa nabii ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo enyi watu, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ameeleza wazi kabisa, watu watakuwa pingana naye, watapata adhabu mbalimbali mpaka wajiunge jumuiya yake. Halafu Mwenyezi Mungu amemwahidi ya Sayyidina ameahidi ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, mimi nitafikisha ujumbe wako kila pembe za dunia. Leo tunaona kila pembe za dunia ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam imeshafika. Sasa kama Sheikh ameeleza, watu wanasema huyu ni mwanda wazimu. Sasa huyu mwanda wazimu gani? Kama kabla miaka moja alikuwa peke yake, alitangaza Mungu ameniambia mimi nitafikisha ujumbe wako kila pembe za dunia. Kama ni mwanda wazimu, maneno yake ilitakiwa haitimii, lakini Mwenyezi Mungu amemsaidia neno lake kila, yani maneno yake 10% ameshatimia. Leo kila pembe za dunia ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ameshafika. Tunayo, mimi mwenyewe niko shahidi hapa, mimi nitoka Pakistan, nimefika hapa kwa ajili ya gani? Kushuhudia ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ameshafika. Huyu sheikh wetu toka Amerika ya Kusini, Sheikh Abdurrahman, karibu hapa. Huyu sheikh wetu kutoka Amerika ya Kusini amefika hapa, anashuhudia nini? Ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam imeshafika kila pembe za dunia.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Halafu hapa wa Africa, wa China, Warusi, wazungu, kila sehemu ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam umeshafika. Sasa huyu mwandawazimu gani? Halafu Mungu amelazimika kutimia maneno ya mwandawazimu? Haiwezekani kabisa. Hii ndio ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jamani, sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu, kubaleni au jiungeni na jumuiya hii, hakuna njia nyingine siku hizi. Kwa mwisho halafu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ameweka challenge, matambio ni nyingi sana hapa. Mimi ninayo challenge zaidi ya 200. Si hapa challenge ya ulimwengu wa ulama wa ulimwengu. Sayyidina Ahmad alayhi salam ametoa challenge, baadhi ya challenge ya kielimu, baadhi ya challenge amesema njoni, tunaona Mungu anakubali maombi ya nani. Mimi naomba mbele ya Mwenyezi Mungu, ninyi waombeni, tunaona Mwenyezi Mungu anakubali ya nani. Sasa hizi challenge tunayo, kama Sheikh amesema hapa, mtu yoyote anatoa majibu anapewa zawadi. Lakini mpaka leo karne moja na miaka 10 imepita, mtu yoyote katika dunia hajajasiri kutoa majibu ya machallenge ya haya. Sasa tena mwenda wazimu na Shaka gani ya ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam iko wazi kabisa. Leo nasema e ardhi ya Iringa na e bingu ya Iringa, wewe ushahidi, tumefikisha ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam hapa. Sasa juu ya wananchi wa Iringa, kama wanakubali au wanakataa, hii ni juu yao. Kazi yetu wama alaina illa albalaghul mubin, tumefikisha ujumbe wazi wazi kabisa. Na mwisho nasoma onyo ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Hii ni onyo kwa watu wa dunia nzima, si kwa watu wa Tanzania tu. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam amesema wazi kabisa. Kwa hiyo watu wasikilize mkini, baadaye mambo itakuwa juu yao, wakubali au wakatae. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam amesema, yaad rahe कि खुदा ने मुझे आम तौर पर, hii ni lugha ya Kiurdu, baadhi ya wachache watu hata wanasoma wanaeleza, wanajua Kiurdu, baadaye itakuwa tafsiri yake, lakini kwa baraka ya maneno ya nabii inakuwa nguvu fulani. Kwa inasema hivi, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ameandika kabla miaka 100, amesema yaad rahe कि खुदा ने मुझे आम तौर पर ज़लज़लों की खबर दी है, बस यकीनन समझो कि जैसा कि पेशगोई के मुताबिक अमेरिका में ज़लज़ले आए, ऐसा ही यूरोप में भी आए और नीज़ एशिया के मुख्तलिफ मकामात में आएंगे और बाद उनमें क़यामत का नमूना होंगे और इस कदर मौत होगी कि खून की नहरें चलेंगी। इस मौत से परिंद चरिंद भी बाहर नहीं होंगे और ज़मीन पर इस कदर सख्त तबाही आएगी कि उस रोज़ से कि इंसान पैदा हुआ ऐसी तबाही कभी नहीं आई होगी। और अक्सर मकामात ज़ेरो ज़बर हो जाएंगे कि गोया उनमें कभी आबादी न थी। और इसके साथ और भी आफात ज़मीन और आसमान में हौलनाक सूरत में पैदा होंगी, यहाँ तक कि हर एक अक्लमंद की नज़र में वो बातें गैर मामूली हो जाएंगी और हयात और फ़लसफ़ा की किताबों के किसी सफ़ा में उनका पता नहीं मिलेगा। तब इंसानों में इज़्तिराब पैदा होगा कि ये क्या होने वाला है, और बेहतरे नजात पाएंगे और बेहतरे हलाक हो जाएंगे। वो दिन नज़दीक हैं, बल्कि मैं देखता हूँ कि दरवाजे पर हैं कि दुनिया एक क़यामत का नज़ारा देखेगी और न सिर्फ ज़लज़ले बल्कि और भी डराने वाली आफतें ज़ाहिर होंगी, कुछ आसमान से और कुछ ज़मीन से। ये इसलिए कि नौए इंसान ने अपने खुदा की परस्तिश छोड़ दी है और तमाम दिल और तमाम हिम्मत और तमाम ख्यालात से दुनिया पर ही गिर गए हैं। अगर मैं ना आया होता तो इन बलाओं में कुछ ताखीर हो जाती, पर मेरे आने के साथ खुदा के गज़ब के वो मख्फी इरादे जो एक बड़ी मुद्दत से मख्फी थे ज़ाहिर हो गए, जैसा कि खुदा ने फरमाया वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला। और तौबा करने वाले अमान पाएंगे और वो जो बला से पहले डरते हैं उन पर रहम किया जाएगा। क्या तुम ख्याल करते हो कि तुम इन ज़लज़लों से अमन में रहोगे या तुम अपनी तदबीरों से अपने तईं बचा सकते हो? हरगिज़ नहीं। इंसानी कामों का उस दिन खात्मा होगा। ये मत ख्याल करो कि अमेरिका वगैरह में सख्त ज़लज़ले आए और तुम्हारा मुल्क उनसे महफूज है। मैं तो देखता हूँ कि शायद उनसे ज्यादा मुसीबत का मुंह देखोगे। ए यूरोप तू भी अमन में नहीं, ए यूरोप तू भी अमन में नहीं, और ए एशिया तू भी महफूज नहीं, और ए जजायर के रहने वालों कोई मसनूई खुदा तुम्हारी मदद नहीं करेगा। मैं शहरों को गिरते देखता हूँ और आबादियों को वीरान पाता हूँ। वो वाहिद और यगाना एक मुद्दत तक खामोश रहा और उसकी आंखों के सामने मकरूह काम किए गए और वो चुप रहा। मगर अब वो हैबत के साथ अपना चेहरा दिखलाएगा। जिसके कान सुनने के हों सुने कि वो वक्त दूर नहीं। मैंने कोशिश की कि खुदा की अमान के नीचे सबको जमा करूं, पर जरूर था कि तकदीर के नविश्ते पूरे होते। मैं सच सच कहता हूं कि इस मुल्क की नौबत भी करीब आती जाती है। नूह का जमाना तुम्हारी आंखों के सामने आ जाएगा और लूत की जमीन का वाकया तुम बचश्मे खुद देख लोगे। मगर खुदा गजब में धीमा है। तौबा करो ता तुम पर रहम किया जाए। जो खुदा को छोड़ता है वो एक कीड़ा है न कि आदमी, और जो उससे नहीं डरता वो मुर्दा है न कि जिंदा। Karibu Sheikh Bakri fanya tafsiri yake alafu
Haya, tafsiri ya maneno haya ambayo yalianzia na yaad rahe ke khuda ne mujhe aam taur par zalzalon ki khabar di hai. Kumbukeni kwamba Mungu amenipa habari za matetemeko ya ardhi. Basi fahamuni kwa yakini kwamba kama vile sambamba na bishara tetemeko la ardhi lilitokea huko Amerika, vivyo hivyo likatokea Ulaya, na pia yatatokea katika maeneo mbalimbali ya Asia, Na baadhi ya matetemeko hayo yatakuwa ni mfano wa kiama, na vifo vitatokea kwa wingi kiasi hiki kwamba mifereji ya damu itatiririka. Hata wanyama na ndege hawataepukana na vifo hivyo, na duniani kutakuwa na maangamio makubwa kiasi hiki kwamba maangamio ya aina hiyo pengine hayajawahi kutokea tangu siku ile mwanadamu alipoumbwa. Na sehemu nyingi zitapinduliwa juu chini na kuonekana kama vile hakukuwahi kamwe kukaliwa na wanadamu. Na pamoja na hayo, maangamio mengine ya kutisha yatatokea mpaka mambo hayo yataonekana kwa watu wenye akili kuwa sio ya kawaida, na mfano wake hautapatikana ndani ya kurasa yote ile ya vitabu vya ramli au vya falsafa. Hapo mfadhaiko utatokea ndani ya wanadamu kwamba ni nini kinachotaka kutokea. Wengi wataokoka na wengi wataangamia. Siku hizo zikaribu, bali ninaziona tayari zipo mlangoni, ambapo dunia itaona mfano wa kiama, na wala sio tu matetemeko ya ardhi, bali mabalaa mengine yenye kutisha pia yatadhihirika, ambayo mengine yatatokea mbinguni na mengine ardhini. Haya ni kwa sababu wanadamu wameacha kumwabudu Mungu wao, na moyo wao wote na juhudi yao yote na mawazo yao yote yameangukia duniani. Kama nisingekuja, basi mabalaa haya yangeahirishwa kidogo. Kwa kuja kwangu, ghadhabu zile za Mwenyezi Mungu za dhamira zile zilizojificha, ambazo kwa muda mrefu zilifichika, sasa zimedhihirika, kama vile Mwenyezi Mungu amevyosema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sura Bani Israili aya 16, na kwamba sisi huwa hatuleti adhabu, si wenye kuadhibu mpaka tumetuma mtume. Ni wenye kutubu, na wenye kutubu watapata amani, na wale wenye kuhofu kabla ya kudhihiri kwa adhabu, hao watahurumiwa. Je, ninyi mnadhani mtasalimika na matetemeko hayo ya ardhi? Au mnadhani mnaweza mkajiokoa kwa hila zenu? Hata kidogo. Siku hiyo mipango ya watu itamalizika. Msidhani kwamba kwa kuwa matetemeko makali yametokea huko Amerika na sehemu zingine, basi mtahifadhika nayo nchini mwenu. Mimi ninaona kwamba pengine nyinyi mtaona zaidi uso wa msiba. Ewe Ulaya, wewe pia haumo ndani ya amani, na ewe Asia, wewe pia haujahifadhika, na enyi watu wa visiwani, hakuna Mungu yeyote wa bandia atakayekusaidieni. Ninaiona miji ikiporomoka na kuyakuta makazi yamebaki ya ukiwa. Yule Mungu mmoja kwa kitambo amekuwa kimya, na mambo ya kuchukiza yalifanywa mbele yake, naye akakaa kimya. Lakini sasa atauonyesha uso wake kwa ujalali. Mwenye masikio na asikie kwamba wakati huo hauko mbali. Mimi nimejitahidi kwa kusanyeni nyote chini ya amani ya Mwenyezi Mungu, lakini ilibidi yale yaliyokadiriwa ndani ya vitabu vitakatifu yatimie. Ninasema kwa ukweli kabisa kwamba nchi hii pia unakaribia. Zama za Nuhu zitakuja mbele ya macho yenu, na tukio la ardhi ya Lut mtaliona kwa macho yenu, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kujizuia katika ghadhabu. Hivyo tubuni mpate kuhurumiwa. Yule amwachaye Mwenyezi Mungu huyo ni mdudu, sio mwanadamu, na yule ambaye hamwogopi Mungu huyo ni mfu, si mzima.
Asante sana. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa onyo ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kwa watu wa ulimwengu wa zama hizi. Kwa hiyo mimi nimefikisha ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam hapa mji wa Iringa. Tena mwisho nasema, ewe ardhi ya Iringa na ewe mbingu ya Iringa, nyinyi mwe shahidi, ni mimi nimeshafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Saizi ni wa mambo yote ni juu ya wananchi. Kwa hiyo mwisho tunafunga kikao hiki, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, na washukuru wananchi wote wamehudhuria hapa, wamesikiliza. Mungu awasaidie hawa na wengine wataalam kutoka sehemu mbalimbali wamefika hapa, na wageni mikoa mbalimbali wamefika hapa. Mimi nawashukuru wote niaba ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya mkoa wa Iringa. Kuna karatasi imesema Jumuiya Ahmadiyya tunaomba Muhadhra apangwe tena isiwe leo mwisho yake. Inshallah tutaendelea tu, si leo ni mwisho.
Hii ni mara ya kwanza, inshallah tutaendelea. Tuko hapa, mtu yoyote anayo swali lolote, mazungumzo yoyote, tuko hapa hapa. Wageni wametoka sehemu mbalimbali, lakini wenyeji wako hapa. Kama mtu yoyote anataka kupeleleza, anataka kujua mambo ya dini, tuko hapa. Kwa hiyo mwisho mimi nawashukuru wanajumuiya wote wamefanya kazi hapa, na wageni wote na wageni wote kutoka mikoa mbalimbali wamefika hapa, na wenyeji hapa wamekuja. Kwa hiyo wa hapa tunafunga kikao hii ya rasmi kwa maombi. Kwa hiyo taratibu zetu sisi tunafanya maombi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kimya kimya, kila mtu anaweza kufanya maombi, lakini taratibu zetu sisi tunafuata hiyo hiyo. Kwa hiyo mwisho tunafanya maombi, Mungu atusaidie, asitiri kosa letu na dhambi zetu, au Mungu atuwezeshe tuwe na macho tuone ukweli iko wapi na tujue na mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa zama hizi. Halafu mjumbe huu ni mtumishi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuimarishe dini ya Kiislamu, tufuate amri ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atusaidie sana sana, tufanye maombi sana, halafu tunafunga kikao hiki rasmi. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين اللهم آمين.